Habari mtazamaji wa SeTVPlus. Leo hii tuko hapa katika ofisi za CHAKUHAWATA ambapo tunaweza kukutana na kiongozi mkubwa kabisa kutoka ngazi ya kitaifa ambaye amekuja katika ofisi hizi katika halmashauri hii ya wilaya ya Lushoto. Tunataka tukusikie ni kipi ambacho kimemfanya aweze kufika katika ofisi hizi, lakini ni kipi ambacho kimeweza kumleta katika wilaya hii ya Lushoto na nini maana kabisa ya ujio wake katika ofisi hizi za chama cha CHAKUHAWATA. Tunakwenda ndani, tunaweza kukutana naye, lakini pia tuweze kuzungumza naye mambo mawili matatu kwa ajili ya kutuambia nini maana ya hasa ya ujio wake. Karibuni ndani, asanteni.
Kwa jina naitwa Mwalimu Wilson Gunda, ni kiongozi wa chama cha CHAKUHAWATA, nafasi ya mwenyekiti halmashauri ya Lushoto. Tuko katika kikao cha ndani na kiongozi wetu wa kikao hichi ni mwenyekiti taifa Mr. Patrick Herman. Yeye ni mwenyekiti taifa. Karibu kiongozi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Patrick Helman, ni mwenyekiti taifa wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania CHAKUHAWATA. Kama alivyosema mwenyekiti wa wilaya husika kwa maana Lushoto, tuko hapa kwa ajili ya kikao cha ndani, kikao cha utendaji cha kuelekezana maelekezo nusu mwenendo mzima wa utendaji kazi. Kama tunavyojua ni muda mfupi tu ambao tumetoka kufanya uchaguzi, kwa tunahitaji kuelekezana yale mambo ya msingi ambayo yanalenga kuwasaidia wanachama wetu, japokuwa pia kuna mambo mbalimbali yanayojitokeza, lakini kwanza tupende kuishukuru serikali kwa kazi nzuri ambayo inaifanya ya kuweza kuwasaidia walimu. Ikiwa pamoja kama tunavyojua kwamba ni muda si mrefu Juni na Julai tunaona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya jambo jema sana, jambo kubwa la kuwabadilishia vyeo walimu ikiwa pamoja na kuwapandisha madaraja. Tunamshukuru sana na endelee kuboresha maslahi ya walimu, na sisi tunamwamini na tutomwangusha. Lakini jambo jingine ambalo sisi tutaka kulijadili hapa, ambao kimsingi imekuwa kama ni kero ya kitaifa, hususan kwa wanachama wetu ambao wanajiunga CHAKUHAWATA, wanatoka CWT wanakuja CHAKUHAWATA, kuna changamoto ambazo wanakabiliana nazo sana walimu wetu, kwamba ni wazi kwamba unaposoma sheria ya ajira ya mahusiano kazini, kwanza kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 20 ibara ndogo ya kwanza inaeleza uhuru wa watu, kwamba kila mtu amepewa haki ya kujiunga na chama chochote cha wafanyakazi. Lakini pia unapoenda kwenye kifungu cha 9 cha sheria ya ajira ya mahusiano kazini namba 9 kifungu dogo cha kwanza kimetoa uhuru kwa wafanyakazi kujiunga na chama kitakacho. Lakini pia unapoenda kwenye ILO Convention nayo pia imeeleza uhuru wa wafanyakazi. Sasa tunachokiona hapa kinachofanyika sasa hivi wanachama wetu ambao ni walimu wanapotumia uhuru wao kwa mujibu wa sheria wanazuiliwa na baadhi ya waajiri kwa maana ya kurugenzi, maafisa tumishi, lakini pia wamekuwa wakitumia watendaji mbalimbali kwa maana ya mheshimiwa DC pamoja na marasi baadhi. Na kwa mfano hata jana tu tarehe 18 kuna kiongozi mmoja wa mkoa wa Mara aliwaita baadhi ya walimu akawa anazungumza nao, na maelekezo yake ni kwamba walimu wanapojiunga kwenye CHAKUHAWATA wanatakiwa yeye kwanza apate taarifa. Sasa hilo tunaona kama halipendezi, halipendezi kwa sababu waraka Katibu Mkuu Tumishi namba 1 2013, lakini pia waraka Attorney General wa 2019 mwezi Machi tarehe 25, na hizo sheria nilizosema zimetoa haki. Lakini pia hata mama yetu Mheshimiwa Rais amekuwa akilizungumzia hili swala la uhuru wa wafanyakazi kujiunga katika vyama vyao. Sasa kwa kweli hicho kitu cha juzi kimetusikitisha sana walimu. Lakini pia kuna wilaya fulani ni mkoa wa Kigoma, Walimu wetu wamekatwa vyama viwili kinyume na sheria, huko wanakatwa CWT na huko wanakatwa CHAKUHAWATA. Hicho kitu nacho tunaona kama hakipendezi. Hawa watu tunaona kama wana dhamira kumwangusha Mheshimiwa Rais, lakini kufanya hivyo pia tunaona kama ni hawa watendaji hawa kama wana nia ya kuwachonganisha wafanyakazi hao, kwa maana wanachama wetu waonekane kwamba yani wanachonganisha na serikali, jambo ambalo sisi hatutaki, kwa sababu si chama chetu sio chama cha kiharakati. Hiki ni chama ambacho kimelenga kujenga mahusiano mazuri kabisa na serikali. Sasa tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie katika kusimamia hilo kwamba hawa walimu wawe huru kujiunga na vyama wanavyotaka. Tena tulikuwa tunashauri kwamba Mheshimiwa Rais alisimamie kwamba kile kwenye kipengele cha utumishi poto kiwekwe kile kipengele cha ujiungaji wa vyama vya wafanyakazi kuondoa ule urasimu, kwa sababu watumishi wengi wa walimu wanapojiunga kwenye vyama vya wafanyakazi wanazuiliwa na waajiri, kama nilivyosema hapo awali kwamba wengine wanaambiwa waende upande waende, yani mwalimu anaomba anamwandikia mwalimu, kwa sababu sheria ina, na daima wamama huwa hawatuangushi, ni watu wema sana. Kwa tunaomba Mheshimiwa Rais asimamie hili ili kuwasaidia walimu kwa hiki kinachoendelea, hususan wanachama wetu wanaojiunga wanaotoka CWT kuja kwetu wanapata shida kubwa sana maeneo mengi. Yaani bila kusema hivyo itakuwa ni lawama kubwa. Kwa hiyo tuko tunaiomba tu serikali iweze kusimamia hicho kitu. Ya, lakini pia nipende kushukuru mkurugenzi wa Lushoto kwa namna ambavyo wamekuwa akiwasaidia sana walimu. Mama Ikupa Mwasioge, sisi tunamshukuru sana. Ni mmoja wa waajiri ambao ni mifano hapa Tanzania, wanatekeleza haki za wafanyakazi kwa mujibu wa sheria. Lakini pia mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam naye pia anajitahidi kwa kiasi kikubwa, anawasaidia walimu. Hao ni baadhi tu ya wakurugenzi ambao wamekuwa wakifanya kazi vizuri sana katika kuwasaidia walimu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba hata waajiri wengine pia, sio kwamba ni hao tu, lakini wapo na wengine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba wawasaidie walimu kuhakikisha kwamba haya malalamiko ambayo yanajitokeza wanapotumia uhuru wao kujiunga na vyama vya wafanyakazi yanaondoka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambao wanazozifanya.
Je, umejiandaa vipi pamoja na kushirikiana na mwenyekiti wa wilaya ya Lushoto katika kuhakikisha kwamba walimu ambao wanatamani kujiunga na CHAKUHAWATA wanakuwa salama na wanapata stahiki zao kama ilivyo kawaida wakiwa kwenye vyama vingine?
Anashukuru sana ndugu mtangazaji na mwandishi wa habari. Kwanza tumeandaa wanasheria. Tulikuwa taasisi yetu tuna sheria, kwa sasa hivi tunaposema tumeshaajiri wanasheria wawili ambao kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza na mwezi wa 8 wanakwenda kuanza kazi. Lakini jambo jingine tutaendelea kujenga mahusiano na serikali, kwa sababu kwa vyote vile hatuwezi tukakwepa, lazima tuendelee kujenga mahusiano na serikali ili haki zao sasa hawa wanachama wetu kwa maana walimu waendelee kutimiziwa.
Karibu sana, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment wala kulike, lakini pia uendelee kupata taarifa zetu zifuatazo na zinazozidi kuendelea. Ni mimi mtangazaji wako Moze_AG. Karibu sana SeTVPlus.